Karibu sana mwenzangu, utatuelezea unaitwa nani na utuambie kampuni yenu ni gani na inahusika na nini.
Asante sana kwa kunialika siku ya leo. Mimi nitaanza kwa kujitambulisha. Kwa majina naitwa Amanda Japheth, na huwa nafanya utani kusema naitwa Amanda the Man. Nawakilisha kampuni ya Royal Seeds ama Kenya Highlands. Kenya Highlands ndio kampuni, Royal Seeds ni brand. Na sisi sana tunahusika na mambo ya mbegu, certified seeds ama mbegu ambayo imeidhinishwa na shirika la Kenya inaitwa KEPHIS. Kazi ni kubwa, hatuwezi fanya peke yetu. Kwa hivyo tunahusisha wengine katika kazi yetu, na wale ambao tunapatana nao ni kama Mazao na Afya kutusaidia kwa mambo ya kuhakikisha kwamba mbegu zimefika mashinani, na vile vile pia katika hali ya propagation tuko na watu kama Agritech, huwa tunashirikiana nao kwa karibu kwa mambo ya propagation ili kuhakikisha kwamba yule mkulima pia mwenye yako mbali anaweza kupata mbegu zake. Na tumeongea mambo ya urban farming, na tunajua kwamba tunapokuwa katika urban centers mashamba yanakuwa na upungufu. Kwa hivyo kwetu kama Royal tumehakikisha katika packaging zetu ama katika hali ya kufanya packaging tuko na ile package tunaita kitchen pack ama zile pack ndogo ndogo za kusaidia yule mtu ambaye anasema ako na shamba ndogo aweze kupata nafasi ya kujipandia chakula ambacho mwenyewe atatunza, ataangalia, atazingatia mambo ya unyunyizaji dawa, na vile vile atakuwa na uhakika kwamba anakula chakula safi.
Royal Seed, hii ni baadhi ya kampuni ambazo tunashirikiana nao kule upande wa Mazao na Afya. Ndio maana tunasema ukikuja Mazao na Afya umefika. Hakuna mbegu utahitaji uikose. My kitchen garden ni nini na nini unaweza nishauri nipande?
Mwanzo kabisa tutasema kile ambacho utapanda italingana na mahitaji yako. Kwa hivyo kama we ni mkulima ambayo unazingatia sana mambo ya mboga, tuko na mboga ambazo tunaweza kupanda kuanzia dania, tunaweza kutumia pia kitu ambayo inaitwa nyanya. Unaweza pia kupanda sukuma ama spinach katika kitchen garden yako. Na bado kuna wale ambao wanapata tikiti maji ama watermelon, bado kuna wale ambao wanaweza kupanda hata kitunguu na pia carrots. Zote unaweza panda kitchen garden depending na mahitaji yako kama mtumizi.
Mi napenda mahindi ya kuchoma sana. Unaweza nishauri ati nipande mahindi kwa mkebe?
Mahindi bado utapanda kwa sababu inategemea familia yako ni watu wangapi.
Oh, sawa, nimekubali. Asante sana. Unaweza mwambia mkulima ambaye atapanda pale mjini ama the urban farmer, unaweza mwambia umuhimu wa kufanya hivyo ni mgani?
Tunaangalia mambo ya food security. Na food security, unajua mara mingi tunaangalia serikali fanya, serikali fanya, lakini food security itaanza na mimi na wewe. Na kwanza kabla hata ufikirie kwamba napanda chakula cha kwenda kuuza, jiulize nimepanda chakula cha kujitosheleza mimi mwenyewe, kwamba mimi mwenyewe niko na shibe. Nikisha shiba basi kama kuna excess ni vizuri sasa niwe naweza kuuza. Kwa hivyo umuhimu wa kwanza ni kupata chakula cha kutosha mezani. Na pia ukijifanyia we mwenyewe inakupatia ile hali ya kujua umuhimu wa agriculture. Maana yake tunasema ukulima ndio uti wa mgongo wa nchi. Lakini haiwezi kuwa uti kama kila mwananchi hajui umuhimu wa ukulima. Kwa hivyo when you practice ama unapoifanya pale nyumbani kidogo, pia itakupatia idea ya kupanuka mawazo, kwa sababu unaweza anza pale kwa balcony na ukapanda kama tikiti maji, sweet queen, ukapanda mbegu mbili tatu, alafu baadaye ukaona kwa kupanda mbegu mbili tatu nimepata matunda mengi. Kwa hivyo inakupatia ile kufunguka mawazo, unajiuliza na je nikifanya eka mbili, eka moja, inakuinsight mpaka unapata sasa umeingia na ile akili ya biashara.
Ina coincide.
Na kwa hivyo kutakuwa na utoshelevu wa chakula na pia itainua watu kibiashara, na ukianza kupanuka kibiashara una create employment opportunity.
Aha.
Kunakuwa ile nafasi sasa ya kuajiri watu. Kwa hivyo tutatoka katika ile ya kusema hali ya kusema kwamba serikali ituajiri, tutaanza pia sisi wenyewe ku create environment ya kuajiri wengine. Na hivyo tutakuwa pia tunasaidia serikali na nchi kukua kwa pamoja.
Kwa hivyo kama vile mtaalamu ametuelezea hapa ni kwamba unaweza kuwa umeanza kupanda ama kitchen garden ya hapa mjini, kisha ikufungue akili ugundue kwamba kumbe amba kile unahitaji ni ununue shamba ama urudi nyumbani ukalime. Ni kweli hiyo?
Hivyo kabisa.
Okay, asante sana. Mimi ni mkulima and I'm just a layman. Nitajuaje hii mbegu ni safi?
Unajua ninaweza nikachukua ni usafi wa uchafu. So nitajuaje mbegu ni safi? Ama what will I check nihakikishe kwamba ile mbegu ninachukua ni certified?
Na kwa ile labels ambazo nimetembea nazo, ukienda dukani utapata kando na kukuandikia kwamba mbegu ni kama Sweet Queen, pale kando kuko na sticker ambayo inakuwa imewekwa pale kando ambayo unaweza kuscratch na hiyo namba wanakuelekeza mahali pa kutuma, alafu utapata ujumbe kukuonyesha kwamba hiyo mbegu ni certified. Kwa hiyo mbegu zote ukiingia hapa Mazao na Afya, uambie nataka mbegu ya Royal kama ya spinach, wakikupatia kitu ya kwanza jaribu angalie kwa lebo, utaona kuna sticker ambayo unaweza kuscratch na ukatuma ujumbe ukapata kwamba hiyo mbegu ni sawa. Kitu ya pili pia katika lebo zetu zote utapata tuko na namba ya simu ama contact ambayo unaweza kufikia. Kwa hivyo kama uko na shaka pia bado unaweza kuchukua hiyo namba ukaweza kufanya nini? Kupiga na kujua kwamba nina deal na the right people. Kwa hivyo njia ni mingi. Vile vile uuzaji wetu wa mbegu tunajaribu kustrategize tukue na watu kama Mazao na Afya, watu ambao pia wanajulikana katika ufanyikazi wao wa biashara. Kwa hiyo hao wanaweza pia bado kukua referee. Kama una doubt unaweza kuwauliza undani wetu, watakwambia kwa sababu ni partners ambao tunafanya nao kazi.
Otherwise, kutoka hapa kwa Mazao na Afya wakishirikiana na Royal Seed, tunasema mkulima endelea kulima, Kenya iweze kuendelea mbele. Asante sana.
Asante.